إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, Qasasul Quran, visa vya Quran, tulianza na utangulizi wiki iliyopita, tukataja kwa ufupi umuhimu wa Qur'ani katika maisha yetu, vipi Allah anatia baraka katika maisha yetu ya kila siku, na vipi baraka inatolewa na maisha yanakuwa ya dhiki na stress kama wewe uko mbali na Qur'an. Hilo ni jambo limeamuliwa, Allah amelijalia hivyo. Tukasema katika umuhimu wa Qur'an na katika fadhila za Qur'an na uongofu wa Qur'an, Allah ametaja visa vingi sana. Allah ametaja visa vingi sana, na hivyo visa vya Qur'an awalan ndio visa vya kweli kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna hadha huwa alqasasul haqq, hakika huu usimulizi, hakika hivi visa vya Qur'an ndio visa vya kweli. Thaniyan, pili, visa vya Qur'an ndio visa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, sisi tunakusimulia wewe visa bora kabisa kwa vile tumekushukishia hii Qur'an, hali ya kuwa kabla ya Qur'ani kuja ulikuwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi sote tulikuwa kwenye ghafla, hatujui uongofu uko wapi.
Thalithan, tatu, katika hivi visa kuna mafunzo na ukumbusho kwa mu'min mwenye akili. Allah subhanahu wa ta'ala asema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika vimekuwa katika visa vao ni ibra, uzinduzi na ufahamisho na uongozi kwa nani? Liulil albab, wenye kutia akili. Ma kana hadithan yuftara, si visa vya kusimuliwa tu vya urongo vya kuvumbuliwa. Allah asema walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, hii Qur'an imekuja kusimulia yale yote yaliyotajwa na vitabu vilivyopita. Wa tafsila kulla shay'in, na imeeleza kila kitu binadamu anachohitaji kwenda peponi na kuokolewa na moto. Wa hudan, na uongofu, wa rahmatan, na rahma kwa walioamini. Laqad kana fi qasasihim ibratun, kuna ibra, mafundisho makubwa. Rabi'an, nne, umuhimu wa visa vya Qur'an ni kututia nguvu na kuthibitisha nyoyo zetu. Aliambiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu bora kabisa, vereje mimi na wewe. Na aliambiwa yeye wakati huo, vereje wakati wale ambao fitna kila upande. Allah asema, kulna naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, ndio hivyo tunakusimulia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wako visa vya mitume waliopita, ili kuuthibitisha moyo wako katika imani, ili usimame sawa sawa, usiteleze teleze kwenye fitna za kidunia. Linuthabbita bihi fuadak. Umuhimu wa visa vya Qur'an. Tukishatambua hivyo, leo nataka nigusie pointi ya kujumuisha hayo tutakayozungumza kama tutakuwa tuko hai bado insha Allah. Takaposimulia hivyo visa vya Qur'an, kuna mafunzo manne. Hayo ndo katika mafunzo muhimu sana, yanakaririwa katika kila kisa wa visa vingi sana. Mafunzo manne ambayo mimi nakupa leo, wewe ukisoma hivi visa vya Qur'an ujue hayo ndo mafunzo manne makubwa. Awalan, la kwanza, sira'u baina al-haqqi wal-batil qadiman wa hadithan. Awalan, mwanzo ni mapambano baina haki na batil, yameanza kale na yataendelea mpaka leo na yataendelea mpaka ila qiyami saa. Mapambano ya taqwa, ucha Mungu, wa fujur na watu ambao hawamchi Mungu. Mapambano ya haki na batil yalianza na yaendelea leo na yatakwisha siku ya Kiyama. Allah tusimulie hivyo visa kutukumbusha sisi waumini. Usije ukalala ukajiona wewe ni Muislamu tuenda peponi. Fitna za kila upande zinakukabili. Vita hivyo vilianza siku ya kwanza ambapo Adam alayhi salam alitoa ruh, bali kabla hajaumbwa kutoa ruh alikuwa amechongwa tu na udongo. Iblis akatangaza vita, na alipopewa amri ya kumsujudia Adam akatangaza vita. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, akala kiapo kwa Allah na hapa kwa izza yako, utukufu wako, mimi nitawapoteza wote hawa watoto wa Adam. Sheitani na majeshi yake hawalali, vita vya kila upande vaendelea. Vipi leo Muislamu wewe utakaa kama ambao hakuna vita? Amekula kiapo mbele ya Allah Rabbul Izza, kwa yeye mission yake ni kukutoa wewe kwenye haki, mission yake ni kukutia wewe kwenye dhambi. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, wale ambao Allah amewachagua, wale ambao katika sisi tutaamua kuelekea kwa Allah, basi sheitani hawezi kukufanya kitu. Kama kwenye aya nyingine Allah aeleza vita vya sheitani, vita vya watu wa batil. Qala la atiyannahum min bayni aydihim, nitawajia mbele yao na nyuma yao, wa an aymanihim, na upande wa kulia na upande wa kushoto, wala tajidu aktharahum shakirin. Akasema Firaun, mimi, akasema sheitani, nitawafanya wote hawa wengi wao hawatakuwa wakikushukuru wewe Allah. Katika mambo makubwa anayotaka sheitani Usiwe wewe ni mwenye kushukuru. Kila unavyokuwa navyo waona mimi maskini, ona mimi sina, ona mimi naonewa. Ni katika nyanja za shetani kubwa, kwa sababu Allah anapenda wale ambao ni nani? Shakur. Inna hadainahum sabil imma shakiran wa imma kafura. Mwenye kushukuru kwenye njia ya Allah, mwenye kukufuru yuko kwenye njia ya shetani. Sirau baina alhaq wal batil. Akaja Nuh alayhi salam, na nyote wakijua kisa cha Nuh alayhi salam, vita alivyopigwa. Hakupigwa vita kwa sababu ya kimo chake ama umri wake ama rangi yake. Alipigwa vita kwa sababu alikuja kuambia watu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, muabudini Mungu wenu mmoja, hamuna Mungu mwingine. Wakampiga vita, wakamfanyia kejeli, wakamfanyia stihzai. Mwisho akawaambia, la in lam tantahi ya Nuh, usipoacha mambo yako tutakupiga mawe tukuue. Yakaendelea na Hud alayhi salam, akaja Saleh alayhi salam, akaja Ibrahim alayhi salam, kisa chake mwakijua. Baba yake mwenyewe akampiga vita, vita baina haki na batil, mpaka akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku alipopaa wahi, dunia ikabadilika. Akawa lakini na mke wake, mwanamke mwenye fadhila kabisa, Khadija radhiallahu anha, akamtuliza. Kisha akasema kuna mtu haya mambo yafahamu zaidi, akampeleka kwa kazani yake Waraqa ibn Nawfal radhiyallahu anhu. Na Waraqa ibn Nawfal alikuwa ni Muislamu, ameshikilia Uislamu aliokuja nao Isa ibn Maryam. Akamwambia, hebu nieleze umeona nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza yaliyotokea kwenye pango huko, alivyobanwa, akaambiwa iqra, soma. Waraqa ibn Nawfal akamwambia, hadha an-namusu alladhi kana yati Musa, huyu ndio yule malaika Jibril alikuwa akimletea wahi Musa alayhi salam. Kisha akasema maneno haya muhimu sana, ya laitani hayyan hina yukhrijuka qaumuk, laiti naomba nitakuwa niko hai bado siku watu wako watakapokutoa mji. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah, kipenzi cha watu wote Makka, as-sadiqul amin, hakuzini, hakuiba, hakula riba, hakudhulumu, hakuabudu sanamu, watu wote wampenda yeye. Asema awamukhrijiyahum, wao watamtoa mimi mji, mimi nitatolewa mji. Akasema Waraqa ibn Nawfal maneno haya muhimu sana, lam yati rajulun qat bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, hakuna binadamu aliyepewa risala kama uliopewa wewe isipokuwa alipigwa vita. Na tutavijua vita alivyopigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe Muislamu, vita unavyopigwa wewe kwenye TV yako unawasha. Leo wewe Muislamu unampeleka mtoto wako shule na university ambazo si za Kiislamu, ideological war unavyopigwa, mtoto ameregea akamwambia bwana, mimi sijui mambo ya Uislamu. Twayajua sote. Kwa ufupi, katika umuhimu na mafunzo makubwa ya visa vya Qur'an, unakumbushwa mapambano baina haki na batil. Pili, katika mafundisho makubwa ya visa vya Qur'an, almaasi sababu nuzul, sababu zawali ni'am. Almaasi sababu zawalu ni'am, madhambi tunaofanya, maasia ni sababu ya neema kuondolewa. Madhambi tunaofanya ni sababu kubwa ya baraka Allah aliyokupa kuiondoa. Almaasi sababu zawali ni'am. Nitakupigia mfano, ingawa hivyo visa tutavizungumza insha Allah kama tutakuwa hai. Umeambiwa kila Ijumaa usome Suratul Kahf. Katika Suratul Kahf kuna kisa cha wale marafiki wawili. Mmoja alikuwa na janna, shamba lake kubwa sana, la mwenzake alikuwa si kubwa hivyo. Akaingia kwenye dhambi ya kibr, akamdharau mwenzake kwa sababu hana pesa kama yeye. Na Waislamu wangapi leo wafanya hivyo? Ukamdharau Muislamu mwenzako kwa sababu hana gari kama lako, hana nyumba kama yako, hana cheo kama chako.
Hana pesa kama zako, ama rangi yake si kama rangi yako, ukamdharau. Wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi, akaingia jishamba lake huku akijidhulumu nafsi yake, dhambi. Akajisifu, akamwambia mwenzake, ana khairu minka malan wa azzu nafara, mimi nina pesa nyingi kushinda wewe, na mimi nina watu na wajua wakubwa kushinda wewe. I'm well connected, mimi najua watu simu moja tu. Kisha ikampita kibr, akafanya kibr mpaka kwa Allah. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, huu mulku niliokuwa nao mimi milioni 10, milioni 100 haziwezi kuisha. Wama adhunnu saata qaima, wala mimi sidhani kuna kiyama, na kama kiko kiyama, wala yurudtu ila rabbi, Mungu atanipa zaidi. Wewe ni nani kwani? Amesahau kwa Allah ndo amempa, sio kwa sababu wewe you are special. Allah amekupa, akuangalia. Allah asema wa uhita bithamarihi, siku moja tu alilala akaamka, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, alikuwa ametia mapesa mingi sana, kila kitu kiliangamizwa. Wa uhita bithamarihi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Qala ya laitani lam ushrik bi rabbi, laita sikufanya ushirikina, laita sikufanya dhambi. Mfano wa pili, Allah ametupigia mfano wa kisa cha watu wa Saba. Sura nzima ikaitwa Suratu Saba. Allah aliwapa neema za ukubwa, utajiri, na neema kubwa kuliko utajiri, neema ya amani na usalama. Laqad kana fi saba'in lisaba'in fi maskanihim aya, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, jannatani an yamini wa shimal. Walikuwa na mapesa na mashamba makubwa makubwa, wakawa na amani, lakini wakakufuru, lakini hawakushukuru. Allah akawaangamiza kwa mafuriko yale. Fa arsalna alaihim sayla al-armi, kila kitu kikabadilishwa, wakabakishiwa miti kidogo tu ambayo hayana hata matunda. Dhalika jazainahum bima kafaru, Allah asema hiyo ndio jaza yao kwa kukufuru na kufanya madhambi. Mfano wa tatu, Allah ametupigia mfano wa kisa cha ashabul janna. Ashabul janna, watu wenye mashamba, wenye mapesa, wakanongonezana wakasema, safari hii tusitoe zaka, tusitoe sadaka, msiwajulishe maskini kama twenda kuvuna. Wakanong'onezana wao kwa wao, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo maskini asije, tuchukue sisi tu pesa zetu. Waghadau ala hardin qadirin, wakajiona wao wana uwezo sana. Wakifika kwenye shamba lao, mashamba yao, wameingia kama na wazimu. Qalu inna ladhalun, tumepotea. Vile ilivyoangamizwa wasema tumpotea, sipo hapa. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, yule ambaye kidogo katika wao alikuwa karibu na haki ya mcha Mungu akaambia, niliwaambia mkumbukeni Allah. Qalu ya wailana inna kunna zalimin, kweli tulikuwa madhalim. Wakaanza kulaumiana wao kwa wao, kama siku zote marafiki wa maasi wanavyolaumiana mambo yakiharibika. Mifano Allah ametupigia, kila anayefanya dhambi Allah yakuondolea neema zake. Ni katika mafunzo makubwa ya visa vya Qur'an. Tatu, katika mafunzo makubwa yanayokuja katika visa vya Qur'an, almaasi sababu alhalak, madhambi yanaleta mtu na watu na miji mizima kuangamizwa. Madhambi ni sababu ya wewe kuangamia ama mji mzima kuangamizwa na gharqa. Wale wanaomaasi Allah, wale wanaoasi mafunzo ya Allah yaliyoletwa kupitia mitume wake, nyote mwavijua visa vao. Watu wa Nuh waliishi vipi? Waliisha vipi? Mwisho wao ulikuwa wapi?
Dunia nzima ikagharikishwa. Qaumu Ad mwisho wao ulikuwa vipi? Thamud, watu wa Saleh, mwisho wao ulikuwa vipi? Firaun dhul autad alikuwa na majeshi makubwa, mwisho wake ulikuwa vipi? Quraish Makka waliomkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikwisha vipi? Kila mwenye kufanya maasi kupindukia, basi ni sababu ya Allah kukuangamiza, ni sababu ya Allah kukuangamiza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo matano, tumetaja hadithi wiki tatu zilizopita. Akawaonya masahaba na waonya, msije mkayapata haya mambo matano. La kwanza, hakuna watu wowote watakaojitangazia kufanya uzinifu na mambo ya uasherati waziwazi, ila isipokuwa Allah atawaletea magonjwa ambayo yalikuwa kabla hakuna magonjwa haya, twayaona leo. Hakuna watu wowote watakaozuia zaka ya mali yao, tulikuwa tunazungumza kuhusu zaka, isipokuwa Allah atazuia mvua isije tena, hakuna tena chakula. Na kama sikuwa ni wanyama, Allah asingeshukisha hata tone moja. Madhambi ni sababu za watu kuangamizwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Visa vya Qur'an, Allah sema inna hadha lahuwa alqasasul haqq, huu ndio usimilio tunakusimulia visa vya kweli, sio visa vya kutungwa. Visa vya Qur'an, Allah sema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia wewe binadamu kisa bora kabisa. Visa vya Qur'an, asema Allah kuwa ni ibratun liulil albab, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, ni ukumbusho na uongofu kwa yule atakayetafakari, yule atakayetumia akili yake. Uone kwa wale ni binadamu kama sisi, na wale walikuwa na nguvu wengine kutushinda sisi, walikuwa na pesa kutushinda sisi, walikuwa vipi mwisho wao? Allah akwambia na wewe jitizame. Allah waambia Makuraish, walaqad makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, tulikuwa wale tumewamakinisha kwenye ardhi, wana mapesa na nguvu, nyinyi hata hamuna pesa kama hizo. Kisha mwisho wao walikuwa vipi? Na nyinyi msijione mko special. Visa wa Qur'an usome Muislamu, uzingatie, ukupe thabati ya moyo wako kushikamana na imani. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Tumesema mafunzo yake makubwa. Mwanzo kabisa, mapambano baina haki na batil, mapambano baina ucha Mungu na wale ambao hamchi Mungu yanaendelea. Pili, madhambi ni sababu ya neema kuondolewa. Madhambi ni sababu ya neema kuondolewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wa innal abda la yumna'u rizq bidhanbin adhnabahu, Na hakika mja wa Allah, Allah huishikilia riziki asimpe kwa sababu ya dhambi zake anazofanya. Tatu, madhambi ni sababu ya watu kuangamizwa. Madhambi ni sababu ya watu kuangamizwa na mifano ni mengi. Nne na mwisho, al-aqibatu littaqwa, al-aqibatu littaqwa, al-aqibatu littaqwa. Mwisho mwema, ushindi utakuwa kwa wenye kumcha Mungu. Mwisho mwema na ushindi ni wale ambao ni watu wa taqwa. Allah asema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah ameamua kwa mimi na mtume wangu ndio tutakaoshinda. Allah asema vile vile walaqad katabna fi zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, hakika Allah ameandika katika ukumbusho kuwa hii ardhi itarithiwa na watakuwa na umakinifu wale waja wangu wema, ibadi as-salihun. Allah subhanahu wa ta'ala asema in tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah kwa kuwa waja wema, Allah atawanusuru nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mungu Allah atamfanyia mambo yake mepesi, atatoka kwenye shida zake. Allah asema inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki kuna faraja, lakini kwa wacha Mungu peke yao, kwa wacha Mungu peke yao. Na mifano ni mengi, lakini hatuna wakati. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni katika wale ambao watakufa katika kauli thabit la ilaha illa Allah. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قوموا للصلاة.